Meya sasa hivi anaomba viongozi wa dini wamwombee, na sasa anasema sakata limezidi kumkalia vibaya. Tunaye jahazini hapa kumuuliza kwani kuna habari gani? Maana hata ofisini hayupo.
Wanataka kuniondoa, lakini basi hata kama wanataka kuniondoa wafuate utaratibu, kwa sababu hapa kilichopo ni kwamba kanuni inasema kwamba siku 5 nitapewa mimi kujibu tuhuma. Nilifanya kazi hiyo na nikajibu. Siku nimefika pale ndio siku nilikuwa narudisha. Siku 7 zingine mkurugenzi aitachukua kutafakari na baada ya kumpeleka mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa atazipokea siku 14 atarudisha, ataunda tume na kurudisha kwa mkurugenzi, afu baadaye mkurugenzi ataitisha baraza kwa ajili ya kuja kufanya maamuzi. Sasa kilichotokea wametumia zaidi ya siku 120 hivi. Sasa hebu angalieni utaratibu wenyewe hujafuatwa. Lakini ikumbukwe kwamba mimi ninachoamini kwamba nimewaleta wana Dar es Salaam pamoja sana. Nimekuwa nao pamoja, tumefanya kazi bila kubaguana. Mimi nilikuwa wa kwanza kutafuta maridhiano ili kuleta nchi mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa pamoja. Tupendane bila kujali vyama vyetu. Na hiyo kazi nimeifanya, natakiwa sasa kufanya hivi. Ndio kinanishtua kidogo. Kwa kweli changamoto ni kubwa. Hivi hata unaripoti ofisini kwa tension kama hii, umebakisha miezi mitatu tu, maana mwezi wa 4 mwishoni mabaraza yanavunjwa. Leo ni mwezi wa kwanza, mwezi wa 4 mabaraza yanavunjwa. Na akivunjwa maana yake tunapisha mchakato wa vyama vyetu vya kisiasa kwa ajili ya kujielekeza kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio.
Hali tete. Niliomba Watanzania waniombee sana. Waniombee Mwenyezi Mungu, hasa wana Dar es Salaam, sababu jambo hili sio jambo la kawaida. Sitaki ugomvi na mtu. Mimi kila mtu ni wa kwangu. Shughuli zote tunazifanya kwa pamoja. Mkuu wa mkoa na shughuli tunafanya kwa pamoja. Nachinjwa bila sababu. Nachinjwa bila sababu hapa. Huku kuchinjwa huko nachinjwa bila sababu.
Yes. Lakini sasa hebu subiri kwanza nani Bantu na Gardner.
Ndio.
Mstahiki Meya, malalamiko ulioambiwa ujibu ni yapi sasa? Yaani tuhuma ni zipi?
Kwamba natumia gari vibaya wakati mimi sio dereva, anaendesha dereva wangu. Tuhuma ya pili ilikuwa siku moja tulikuwa kwenye uchaguzi wa naibu meya, pakatokea rapsha, Mheshimiwa Chaurembo meya wa Temeke akapora kura kwa Mheshimiwa Boni meya wa Ubungo, wakang'ang'ana zile kura pale, Boni akamnyang'anya zile kura. Chaurembo analalamika, anasema alipigwa na mimi nilishindwa kuongoza kikao vizuri. Jambo lingine wanasema kwamba kuna pesa zilikuwepo hapa za UDA, Mheshimiwa Kisena alilipa hapa shilingi bilioni 5.7. Pesa zile kwa kubaliana kwamba kwanza tuangalie hali itakavyokwenda, baada tutazitumia. Sasa wanasema kwamba zile hela nimekataa mimi, sio kwamba mimi nimekataa kuzitumia zile pesa, wakati mimi sio mimi napitisha zile pesa. Wanaopitisha pesa ni kamati ya fedha pamoja na baraza lenyewe. Lakini jambo lingine ambalo walalamika wanasema nimewapendelea madiwani wa Chadema na Kafu kuwapa kamati nyingi nyingi, kitu ambacho ni cha uongo, kwamba mimi nilichokifanya kamati CCM nimewapa kamati mbili na hawa Chadema na Kafu nimewapa kamati mbili, yani wako nusu kwa nusu.
Du. Haya, Bantu ulikuwa meya unaondoka hii kaka, maana hapa ni kura tu, ama mnaweza kukaa kikao mkayamaliza kistaarabu.
Maamuzi ni kwamba inawezekana wiki hii wakaitisha mkutano wa kuniondoa. Wanaweza kuitisha wiki hii. By the way, wakipiga kura wataniondoa, kwa sababu CCM idadi yao inakaribia watu 10 na kitu, na sisi idadi yetu ni ndogo, kwa sababu nakumbuka katikati hapa watu walifanya maamuzi wakahamahama sana. Sasa unapo meya wa jiji la Dar es Salaam unapohama chama, maana yake si kwamba ni madhara si kwa chama changu, madhara mpaka kwa taifa zima. Kwa mfano sana niko hapa Dar es Salaam, jiji kubwa hili, alafu tupo watu wanaona kwamba angalau hapa kuna demokrasia, even if we have the challenge.
Hello, hey, Mheshimiwa Meya, habari?
Salama, habari?
Salama. Mimi naitwa Sangu Joseph bwana, natokea East Africa Radio.
Ndio.
Sawa, sasa mheshimiwa, hivi karibuni umenukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari ukiwa kwenye moja ya mihadhara ya dini ukiomba kwamba viongozi wakuombee kwa sababu umea wako uko rehani. Je, ni kweli kwamba ndo unaelekea tamati wa umea wako kwamba unaendelea kuondolewa?
Naam, ni kweli kwamba mmea wangu sasa unapimwa kwenye mizani, na mtakumbuka wana Dar es Salaam tumebakisha miezi mitatu tu kuhitimisha, huenda mwezi wa 4 mwishoni, tarehe za mwisho ndio tunahitimisha zoezi hili la mabaraza kuvunjwa, kwa maana kupisha uchaguzi mkuu na mchakato wa vyama. Lakini hivi karibuni nimeanza kupata nafasi ngumu katika kiti changu. Sasa najua watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam, kwa maana wana Dar es Salaam, mashehe sawa, na waniombee, wanifanyie dua, kila mtu kwa imani yake, ila angalau huenda basi hili jambo huenda Kama ni mapenzi ya Mungu basi niweze kuepuka, kama basi Mwenyezi Mungu amekubali hivi basi iwe hivyo. Lakini nilidhani kuwashirikisha viongozi wa dini, wamekuwa marafiki zangu wakati wote, ni jambo jema sana, na ndio maana nikasema maneno hayo. Nilikuwa Mbeya nikapata nafasi wakati niko huko, basi nikapata kunukuliwa na chombo wakati nikiwa huko.
Sasa hofu ya watu wengi ni kwamba mpaka umefikia hatua ya kuomba viongozi wa dini wa kuombea, wanasema kwamba labda sasa maji ni ya shingo, Mheshimiwa Meya.
Hakika maji ni ya shingo, kwa sababu sasa ni katikati ya kilindi cha maji, katikati kabisa, mbele sioni wala nyuma sioni, lakini naamini Mwenyezi Mungu atasimama pia.
Kwani tatizo lilianzia wapi Mheshimiwa Meya? Maana tumeona tu watu wanapeleka hoja ya kutaka kukuondoa.
Ukweli ni kwamba ndugu zangu madiwani wa Chama cha Mapinduzi walisema kwamba mimi nimekuwa kuna pesa za UDA mtazikumbuka, mwaka 2016 nilipofika hapa Mheshimiwa Hussein alilipa jiji. Sasa zile pesa ikapaswa kwamba baada ya kulipwa wakataka tuzitumie. Sasa kwa namna ambavyo wana Dar es Salaam kwa wanalalamika, wanasema UDA ni shirika lao, basi tukaona zile hela tusizitumie kwa muda ule. Lakini kumbukwe swala la kutumia pesa sio mimi naidhinisha. Wanaidhinisha wabunge wote wa Dar es Salaam pamoja na madiwani wa Dar es Salaam na mamea wote wa Dar es Salaam. Sasa nimeshangaa hata wale ambao tulikuwa pamoja tena wao ndio tena wanapeleka, wanasema kwamba hili ni tatizo, wanasahau kwamba hili ilikuwa wajibu wao kupitisha ama kutokupitisha. Sasa hilo ndio wanasema kwamba wanalalamikia mimi ningeweza kushawishi madiwani, wabunge pamoja na mamea ili waweze kutumia, lakini jambo hili lilikuwa wajibu wangu. Lakini jambo la pili wanalalamikia, wanasema wakati mmoja nilikuwa natoka sehemu, nilikuwa na maeneo ya Ubungo hapa, nilipata ajali kama mtakumbuka, dereva wangu alisababisha ajali. Wanasema na mimi nilitumia chombo cha moto vibaya. Wanasahau kwamba mimi sikuwa naendesha gari. Wamening'ang'ania kweli kweli, wamenikalia kooni. Unaona bwana. Jambo la tatu, wakati mmoja tulikuwa tunafanya uchaguzi hapa wa naibu meya, kama mtakumbuka, kulikuwa na ugomvi kati ya meya wa Temeke pamoja na meya wa Ubungo Mheshimiwa Boni pamoja na Mheshimiwa Chaurembo. Sasa ugomvi ule ulikuwa unang'ang'ania, Chaurembo alipora kura zile ambazo Boni alikuwa anahesabu za naibu meya. Kwa hiyo Boni akajitutumua na yeye pia kuzilinda zile kura. Kama mtakumbuka ile picha ilizunguka sana. Kwa hiyo wanasema mimi pia niliruhusu Chaurembo kushambuliwa.
Nakumbuka.
Kitu ambacho sikuelewa, wala hamna ugomvi ambao ulitokea. Na nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo. Nalo wanasema mimi na pia natakiwa niwajibike. Jambo lingine wanasema mimi nimekuwa nawapendelea mamea na madiwani kadhaa na waweke kwenye kamati mbalimbali. Wanasahau kwamba nchi nzima mabaraza yote na watu wote wanajua mabaraza yote, ikiwa ni baraza la CCM basi huwezi kutoa hata kamati kuwa mwenyekiti. Lakini mimi hapa kama meya wa Dar es Salaam nimewapa ndugu zangu CCM kamati mbili, na Chadema wamebaki na kamati mbili, yani mbili kwa mbili. Mmoja kamati ya maadili nimewapa CCM na moja kamati ya mipango na uratibu nimewapa CCM. Chadema sisi tunaongoza kamati ya huduma za jamii ambazo anaongoza ndugu yetu Rela Madidi pamoja na ambaye anatoka chama cha CUF, na sisi pia tunaongoza kamati ya fedha na Mheshimiwa Senga pia. Unaweza kuona kwamba mashtaka yote haya ambao wananiwekea kwa kweli sistahili. Sasa ndugu zangu hapa sistahili kuombewa.
Sasa Mheshimiwa Meya, ulikuwa unaonekana upo karibu sana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, labda hujawahi kumpenyezea hii hoja, angalia namna gani anaweza kukusaidia kwa watu ambao wanatokea kwenye chama ambacho naye ni mwanachama wa hicho.
Ukweli ni kwamba mimi nilipoingia madarakani nilitafuta maridhiano na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niliona kwamba tufanye maridhiano ili tuweze kufanya kazi. Niliona tukianza kupishana, kurushiana maneno, nikaona si sawa. Na ni ukweli kabisa, mkuu wa mkoa tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja, rais wa nchi hii Mheshimiwa Magufuli tumefanya kazi kwa pamoja, na wote waandishi wa habari mnajua nimekuwa nikifanya kazi kwa weledi mkubwa sana bila kubuguziana na mtu yoyote. Sasa linalokuja leo hapa ndio mimi nashangaa kabisa kwamba basi leo mimi tena nimegeuka sasa, yaani kwamba tena inakuwaje hapa? Lakini naamini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hatasimama, najua.
Lakini chama chako kama kimekutupa mkono hivi, kama hawasemi chochote ama kuna vikao vya ndani vinavyoendelea kukunusuru?
Hapana, tuko nao pamoja, wala hamna chochote, wala hawajanitupa mkono. Tuko nao pamoja, tunaendelea vizuri, na kwa kweli jambo hilo pia linawasikitisha, kwa sababu mimi ni dhamana, tulikuwa nimepewa na dhamana kusimamia nafasi ya umea, na dhamana hii ni ya chama, na ndio maana mpaka leo nakiheshimu chama changu, nakipenda chama changu, kimenipa heshima kubwa Na si chama changu tu, na hata ndugu zangu wana kafu, kwa sababu bila kafu na Chadema kuungana tusingepata meya. Pia sio Chadema tu, lakini pia hata kafu, madiwani wake walikuwa pamoja na bega kwa bega na mimi katika jambo hili. Labda tu watu wengi walikuwa wafurahii namna gani ambavyo imekuwa mstaarabu, busara. Walitegemea watu wengi kuona sasa nianze kupambana na serikali, lakini ilikuwa haiwezekani kwa sababu ikumbuke mimi nilipoingia hapa CCM walikuwa na namba ya watu 11 na sisi vyama vya Ukawa tulikuwa na namba ya watu 13. Jumla yetu ilikuwa watu 24. Kwa hiyo sasa kama hata ningeanza vurugu baraza hata siku moja nisingewahi kuliongoza, kwa sababu kumbuke, ili kupata mkutano maalum lazima uwe na 2/3. Kwa hiyo unawahitaji CCM kwa vyovyote, utake usitake. Nilikuwa nawahitaji CCM sana kuliko kipindi chochote, kwamba wao ndio watoa maamuzi, kwa sababu ndio walikuwa na kura pia ya turufu. Kwamba ukitaka kufanya baraza usipokuwa na 2/3 ya baraza hauwezi kufanya baraza usipokuwa na hiyo quorum. Kwa hiyo unaona namna gani kama ningeanza, ingekuwa ni Arusha ama sehemu nyingine ama popote pale kwamba mna quorum kubwa, unaweza kusema chochote, lakini quorum ilikuwa baraza hili lisingefanyika bila Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nyie mko 13 na wao wako 11 mwaka 2016. Mwaka 2017 tulipungua. Wengine walianza kuunga juu, walianza kuhamia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unaona kwamba mpaka leo ninavyoongea hivi CCM ni wengi kwenye baraza langu, wako watu 17, sisi tuko 9. Bwana. Wako 17, sisi tuko 9, hali yetu ni tete. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hata hivyo, mimi naamini kwamba busara itachukua nafasi na wao wenyewe wataangalia namna gani wataweza kupiga hatua siku ya siku. Sisi ni Watanzania wote kwa pamoja tuweze kupiga hatua.
Sawa Mheshimiwa Meya, shukrani bana na pole.
Nakushukuru na ndugu zangu waandishi wa habari leo pia na nyinyi niwaombe sana, mmekuwa marafiki zangu. Kila mtu kwa imani yake, msiache kuniombea make, mmekuwa pamoja na mimi wakati wote, mmesimama na mimi, niombee dua tu, kila mtu kwa dua yake ambayo atakapoona basi inampendeza, ila angalau ndugu zangu wa CCM angalau waweze kuacha jambo hili. Imebaki miezi mitatu tu mimi nimalize hapa, ndugu zangu, tuweze kuleta maendeleo pamoja, kwa sababu unakumbuka nimeleta maendeleo hapa Dar es Salaam, nimeleta watu pamoja. Bwana. Naona leo hapa mna Uber, mna Taxify na vitu vingine. Hiyo ushawishi na ambao tulifanya hapa jiji tukaleta, leo wa Dar es Salaam wanatumia vyombo hivi, japo ni private, lakini wanavitumia hapo watu. Sasa usafiri ni cheaper na mambo mengi tuliyofanya. Kwa hiyo unaweza kuona nahitaji la mandugu wazee ndio jambo la msingi sana.
Sawa Mheshimiwa Meya, shukrani bana.
Asante sana.